E bana mzazi, inakuwaje kama kawa?
Kama kawa, kama kawa homie.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mavoko, umeanza kufanya kazi na Diamond, umeingia WCB na umefanya kazi na Diamond kwa muda sasa.
Yeah.
Ile officially umekuwa introduced ikatoka imebaki story na nini.
Yeah.
Kufanya kazi na Diamond, umeona ni mtu gani baada ya kuwa unafanya naye kazi, ukiachana na zile story ambazo mwanzo zilikuwa nyie wawili mnashindana, kuna story za like kufunikana and stuff like that. Umeona ni mtu gani?
Unakumbuka kipindi natoa Kokoro nilinyamaza kidogo kama unakumbuka.
Yeah.
Natoa Kokoro nikanyamaza kidogo. Hii issue ilimuumiza yeye kwa upande wake kwa sababu yeye alikuwa na mipango fulani tofauti na mimi. Alikuwa amepanga baada ya Kokoro nitoe ngoma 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 iwe back to back.
Back to back.
Hata nyimbo kama nyimbo 5 hivi alisema.
Pachafuke.
Na mimi nilikuwa kwenye situation tofauti kidogo. Nimeshindwa kurekodi nyimbo nyingi kwa kipindi kile. Nilikuwa kwenye mambo yangu fulani tofauti. Familia familia nini. Saa hiyo aliniita akasema, unajua mtu wa kwanza ambaye sisi, yani anaamini yeye mtu wa kwanza ambaye anaweza akafanya kazi yake kwa nzuri ni, yani meneja wa kwanza ni msanii. Kwa sababu wewe ndo unamwambia meneja kwamba sasa hivi nataka nifanye, mwaka huu nataka nifanye show kubwa. So kabla sijafanya hii show kubwa mwezi wa 12, basi nataka ni release nyimbo hizi 5 kwenye mwaka huu au nyimbo hizi 4.
Yeah.
Na naamini nyimbo hizi ni kubwa, tupange promotion iwe hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya kufanya show hii najua nitakuwa katika peak fulani. So baada ya hii show nataka nifanye show tena fulani fulani, au nataka nifanye kitu fulani. Kwa hiyo wewe ndo wana dila yetu, japokuwa sisi anasema wao wenyewe wana vitu vyao wanaweza kaongezea, lakini mtu wa kwanza mwenye mawazo makubwa ni msanii, kwa sababu wewe ndo unaona future yako nataka kwenda wapi.
Yeah.
Wewe usiwe kusema nataka kuwa star, nataka kuwa star kivipi sasa? Umeelewa sijui?
Kwa hiyo ngoma zikawa zitoki na nini?
Tuliongea vitu vingi vingi, vingi vingi. Hiyo hii ilinipa hasira ikanifanya we sita masiara. Kwa hiyo sina
Ambazo Mondi alikutia hasira.
hasira ya maneno tu, mtu anakuambia ukweli kwamba mwanangu hapa sasa inabidi sasa hivi tuweke tu, wewe unabidi upige pige, wewe upige tu mangoma yako, yani hatutaki kukuwekea limit. Lizer yeye hajafanya kabisa, hakushiriki kabisa. Kabisa, yani kwanza pale hamnaga mkataba wa hivyo. WCB bwana, kiukweli mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kutoa hii siri. Wale mabosi zetu hawana mpango na mtu yani. Kizuri msanii wao anafanya kazi tu vizuri, kazi yao inaenda sawa na upo katika mikataba yetu iko vizuri sawa sawa, mnafanya kazi.
Yeah.
Lakini hayo mambo ya watoto bwana.
Okay, sasa back to my question. Mondi ni mtu gani? Vile ambavyo ulikuwa kabla hukukuwa naye, yani mkufanya kazi pamoja, zile stories za nyuma kidogo na sasa hivi upo naye.
Nikisema mtu gani?
Yani wa aina gani? Unajua kuna ile picha ambayo mwanzo tulitengenezewa Rich, like you guys mna matatizo and stuff like that.
Kwanza ya kabisa. Mondi ni mtu ambaye kwanza anapenda watu wengine pia wapate. Sio kupitia yeye tu, hata kama sio kupitia yeye, anasema ili mradi kila mtu apate, lazima kila mtu ajisukume. Umeelewa? Anakutia ndimu ya kwamba inabidi wewe mwenyewe kwanza ujue unaenda wapi ili watu uende nao.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye eti ujue unaenda wapi afu mtu anakuambia umwambie na mtu twende. Ya, ni mtu ambaye anapenda sana kuongea masuala ya kazi muda mwingi, na ndio maana sometimes naweza hata nikamkimbia.
Okay, sawa. Okay, sawa. Rich, nataka kusikia kutoka kwako. Wewe ndo msanii pekee nadhani mpaka sasa kutoka WCB ambaye hatujaona ukikabidhiwa mkebe. Wewe ni kwamba unakuwa hauingizi sana mapato mengi au ni kitu gani? Au ni wewe mwenyewe tu uzimiki mikato hiyo?
Hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri bro. Ila tu labda lifestyle yangu iko tofauti. Niko na gari. Umeelewa? Sio hivyo, na mimi gari sio kitu ambacho napenda sana. Mimi napenda sana majumba majumba. Kwa hiyo watu kupewa gari na upewi. Utapewa gari utajua hata unakatana naye vipi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi sikuwahi kusema eti nimepewa gari na WCB. Vitu vyangu mimi naamini viko hivyo na sitakiwi kuwa tofauti na hivyo kwa sababu nafikiri watu wameshanizoea hivyo lifestyle yangu.
Oh yeah.
Yeah.
First time wakati unaanza kufanya mchakato wa kufanya kazi na WCB, mlikuwa Uganda, something like that.
Yeah.
Ulikuwa huko wewe na AY.
Na mimi naenda kwa sababu ya Jose, yeah, nakumbuka.
Yes. Na ukampa story AY kuhusiana na jinsi gani utaweza kusogea na nini, zikaja story za kufanya kazi na Salam na nini, baadaye AY akaconnect na Salam mpaka baadaye ukaja ukaingia WCB.
Yeah.
Mpaka vile unaanza kushare na AY na AY anakuja na kuunga na Salam. Ina maana kuna kitu ulikuwa unakitaka kwenye game na ukaona unakimiss, na ukaona ukipata chocho kama la kina AY na kina Salam utaweza kusogea. Umeona malengo yako yameweza kufikia?
Nikisema hajafikia au yamefikia kwa sasa nitakuwa ni muongo kwa sababu mi sijachukua hata miaka 2 kuwa na WCB. Huo ndio ukweli. Tangu mwaka, nafikiri ni mwaka
2016.
Kwa hiyo unaona kabisa yani kama ni msingi una ulipoanza, sio kwamba umefikia juu kabisa ukasema eti kwamba mimi nimeshatosheka, hapana. Bado sio sehemu mbaya kwa nilipokuwepo, lakini pia na malengo makubwa ya kufika sehemu ambayo nasema hapa itakuwa niko tayari kabisa.
Oh yeah.
Lakini sio sehemu mbaya. Kiukweli Mungu anasaidia na tunasema asante Mungu.
Oh yes.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.